Twende mbele.
Asante sana Mheshimiwa wa Kilgoris, Mheshimiwa Konchella. Azimio. Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio. Azimio. Mimi kwa majina naitwa Junet Mohammed. Mimi ni mbunge hapa jirani hapa Migori. Napakana na Kilgoris constituency. Barabara ndio mpaka tu, barabara ndogo ndio inapita katikati hapo. So tumeshukuru sana hapa leo kuja na baba ili baba azungumuze na watu wake wa Narok County na watu wa Transmara. Na tumekuja hapa kukuja, anakaa siku 2, na leo tuko na mazunguko toka hapa kwenda kuongea na watu Kilgoris, kwenda Enoosaen mpaka Lolgorian, na kesho huko Loita, kwenda Loita na Rosura mpaka huko ka Narok Town, sasa kufanya rally kubwa ambayo itakuwa declaration ya Narok. Sasa kwa sababu ya muda, nataka nialike viongozi wachache wasalimie ili tusikie sauti ya baba. Si namna hiyo? Mimi kama jirani najua shida ambayo ziko hapa, na kwa sababu jirani yako ndio najua shida za mimi, najua vile Tunai amepora hii mfugo hii inaitwa nini? Masai Mara. Kwa sababu mnyama akilia sisi tunasikia sauti yake huko Migori. Hata wanyama wanalia. Wanyama wenyewe wanaishi hapo ndani ya Mara wanalia vile Tunai amenyanyasa hawa. Simba inalia tunasikia huko Migori. Ndovu inalia tunasikia huko Migori. Na sauti hiyo wanalia ni sauti ya Tunai, Tunai. Hata ng'ombe inalia namna hiyo siku hizi hapa Narok. Hata nyang'au. Sasa hii dhulma ambayo imefanyika katika Narok, katika Mara hii, kwa sababu imefanyiwa audit, imethibitishwa ya kwamba miaka 10 hii Tunai amefanya kwa hii county, amepora yeye na Ruto zaidi ya bilioni 50 mali ya watu ya Masai hapa. Sisi hatuogopi kusema, hakuna kitu yeye anafanya. Mimi natembea tu hapo ndani ya Narok na naangalia kwa macho. Ile uporaji wamefanya katika hii county ni uporaji ya hali ya juu. Sasa lazima hii irekebishwe. Hapa kwa Mara hakuna triangle, hakuna square, hakuna rectangular. Shamba ni ya Masai Mara. Ati sasa wanataka kugawa triangle, wanapima na kijiti, hii triangle ni ya Ruto na Tunai na Ole Kijabe. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna triangle, hakuna rectangular, hakuna square. Masai Mara ni Masai na ni mali ya nani? Bas. Kama hawa wanataka kugawa triangle yao, wagawe boma yao. Ndio iko na triangle. Jambo la pili, mambo ya shamba ya Murumbi. Lazima hiyo shamba irudi kwa Masai. Wewe uko na tamaa gani ya shamba? Umeenda huko Eldoret, umetengeneza boma ambaye hata iko na bahari. Umeona hiyo boma? Iko hata na bahari kama Lake Victoria. Hiyo haitoshi, unakuja kuchukua shamba ya watu wa Murumbi hapa. Hiyo tamaa ni tamaa ya fisi. Sasa hiyo shamba irudi kwa nani? Hiyo wewe nyamaza tu. Wewe nyamaza, saa itafika. Si tutakuja kuchinja ng'ombe hapa kukula kwa hiyo bomba. Mimi nitakuwa hapo. Saa itafika tu, kwa sababu hiyo shamba inajulikana wenyewe nina. Nimesikia saa hii akiongea huko, sijui amekuwa huko Nakuru ama sijui wapi, Naivasha. Sasa baba ni mtu ambaye amesaidia Wakenya. Sasa amelete multi-party democracy. Hii uhuru ambayo imeona mimi napambana na Tunai imeletwa na baba. Hiyo ndio multi-party. Amelete mambo ya devolution. Hii pesa ambaye hapa imeporwa, kuna watu wamepigania ambayo wamekufa, wengine wamewekwa jela kama baba, ili pesa itoke Nairobi kuja hapa chini Narok. Hii katiba mpya ambayo tunajivunia, ambayo imetupatia haki, imeletwa na baba.
Yes.
Saa hii baba ameenda mbele, ameteua mama ya kwanza akuwe deputy president ya Kenya.
Oh yes.
Yeye angefanya, yeye amechagua mwizi mwenzake ili waendelee kupora.
Kabisa. Washosho.
Na saa hii nimesikia akiongea hapo Naivasha, anasema Raila amechukua mama mmoja tu hapa, mama mmoja. Wewe nani? Wacha madharau.
Kwani ti mama si mwambi.
Heshimu wa mama. Wacha hiyo madharau ya kiujinga. Ati unaita mama moja tu, mama moja.
Ache, ache, ache.
Yule mama anaitwa Honorable Martha Karua, ako na jina, hapana ita mama moja tu. Nani? Wacha madharau tafadhali. Hii sio mahindi ambayo ulikuwa unaiba kila mwaka. Unasikia vile anadharau ati huyu mama moja tu hapa, mama moja. Sasa yeye amechukua, baba amechukua mama.